Your home.
Unaweza kuamini wakati nimeokoka tulikuanga vijana wengi sana.
Can you believe that when we got born again, we were very many youths?
Siwaoni hata mmoja hivi.
I see none of them, even one.
Mimi najiona tu hapa.
I see myself here.
Lakini wakati huo hata msichana mwingine aliniambia, Ezekiel wewe hauna wewe hata utuone wewe.
But during those days, even one lady told Pastor, Pastor Ezekiel, you have nothing.
Unasikia hiyo?
You can't even see us.
Sijui hata mahali wako.
I don't know even where they went to.
Mwanangu, nifuate na utafanikiwa.
My son, follow me and you will succeed.
God bless you.
Mungu akubariki.
Wewe sikusikii kwa sababu hauko kama huyu.
Naomba umfungulie auntie, unajua ni yeye ananilipia fees, anakopa kukopa, amesimamisha kazi, hana kazi.
He requests pastor to pray for his aunt who educates him.
Kwa ajili yako nimembariki.
Because of you, I've blessed her.
Kumbe wewe ni kijana mzuri. Anakupendanga hivi.
Is that how he loves you?
Yes, ananipenda na kwetu ni mimi nimeachiwa majukumu. Hata tuliongea na wewe February.
Hakuna majukumu umeachiwa. Wewe fanya kazi yako. Kama ni ng'ombe anakamuliwa, aliye tu mo na.
Alafu sasa tufungue hii.
Jamani, si nimesema nimekubariki.
Amen.
Wataka nini?
Nimepokea. Amen.
Usijali kijana wangu, sawa? Nenda uniletee alama A.
Go and bring me grade A.
Baba, unatoka wapi?
Where do you come from?
Ha?
Tanzania.
From Tanzania, he says.
Wapi?
Where exactly?
Mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjira.
Nini imekuleta?
Why are you here?
Kama tarehe 19 nimeona wakimtibu rasta moja alikuwa kichaa. Alafu siku hiyo hiyo akaja rasta mwingine akamwongelesha, baadaye akakubali kunyoa.
Yule
Hata ukampa wewe pesa kwenda kunyoa. Baadaye ukawa unasema huyu amekombolewa. Hii matatizo ilikuwa siku nyingi. Alafu kwenye TV ukasema na wewe ulioko kule unayeteseka njoo. Nimekuja. Jina naitwa Solomon.
Karibu Solomon.
Welcome, Solomon.
Mimi nimeumwa siku nyingi.
I've been suffering for so long,
Nilikuwa napata shida
and I got a problem.
mwili wote.
My entire body.
Naenda hospitalini inapona kabisa.
He went to the hospital and got healed completely.
Kama wiki moja narudi.
Baada ya muda inarudi.
After a certain period, again,
Wiki tu.
Wiki.
Nikiacha tu dawa wiki. Ndio hizi hapa.
Kwa hivyo
he was diagnosed, he got healed, but then after a week, it began again.
Na miguuni kote hata tumboni.
na umewahi meza dawa.
Meza dawa kuanzia 2020, 21, 22, 23, 24.
She has been on medication from 2020 up to 2024.
KCMC ikashinda.
Hii KCMC ni hospitali nzuri sana.
Huwa ni kubwa.
Ikashindikana.
Ikashindikana. Zile vidogo vidogo vya Arusha imepita karibu yote.
Unataka tu afya.
You just want help?
Afya na mambo mengi, lakini ya kwanza afya, maana sifanyi kazi tena. Mimi ni mkulima na mfugaji, lakini nakaa tu.
Baba, nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo.
I have delivered you in Jesus' name, Pastor tells him.
Kwa mambo yote.
In all things, in all your endeavors.
Msichana wangu, hii inamaanisha unaishi peke yako.
My daughter, this one means you live alone, you live single.
Sina ndoa.
Na hii inamaanisha unapendwa
And this one means you are loved.
Na wengi
kama yote.
Like all.
wote.
Lakini ndoa hakuna.
But no marriage.
Sina ndoa.
I have no marriage, she says.
Niko na watoto wawili wa baba tofauti.
He have two children with a different fathers.
Alafu mwenye anawalea si baba yao.
Na anawapenda ile hakuna.
The one that she has is not their father, but he loves them.
Unaishi naye? Unaishi naye?
Naishi tu peke yangu but yeye anakujanga tu.
Ama yeye ndiye anakuja?
She lives alone, but the one that comes who loves the children that belongs to two different fathers.
Anakuja tu kuangalia.
Yeye hana mke.
Ako naye lakini alirudi kwake.
He have the wife.
Haendi kwake.
Sasa yeye anakuja kwangu
Ni kwako. Na anapenda watoto wako.
sana.
Na si wake.
Si wake.
Na ako na watoto.
Akisema lakini sijui, huwa sifuatilii.
Ha?
Alisema ako na mmoja lakini nikaambiwa kuna mwenye amezaa, so sikumuuliza.
Sisi wanaume tuko na akili kweli?
Do we men really have brain?
Nisaidie tu my sister. Tuko na akili iko sawa kweli?
Do men have brain really?
Ha?
Are we okay in mind really, mentally?
Huwa sielewi, lakini nikamwambia nataka kuja. Huwa ananipea fare, ananisimamia kila kitu.
Ukija hapa si mara ya kwanza.
Nishakuja last year.
Whenever she wants
Nikikujanga yeye ndio hubarikiwa.
Yeye ndiye anabarikiwa.
to come here.
Yaani mpango wa kando.
Vile nilikuja huko wakati ulikuja huko Kitengela kuna matope.
Wewe, wale panya wa kutoka Tanzania. Wale panya wanatoka Tanzania ama ni wapi?
Nairobi.
Wapi?
Nairobi.
Nairobi. Panya.
Vile nilikuja,
Lakini nikuulize mtoto wangu,
But let me ask you, my daughter,
ikiwa wanaume wanafanyanga hivi,
if men behave like this, even whenever you are seated alone,
hata ukiketi peke yako unaonanga ni kama wako sawa?
do you think they are okay?
hapana, they are not normal actually.
Wanaume, men are not normal.
No, hawako sawa, she says. Wanaume hawako sawa, hata yeye mwenyewe anasema.
Hawako normal.
Hata inakufanya wewe pia unajiuliza, na nikiolewa wangu atakuwa anatembea hivi.
To the extent you ask yourself, when I get married, will mine
Hivyo hata anasemanga hivyo.
Unasemanga hivi.
also be doing like this?
So heri ukule ya wizi kuliko kuleta ataenda nje.
Saa zingine
Unajua mtu ananijibu huko kwa YouTube, hivyo pastor,
You know, somebody on the YouTube is saying, that's how it is, Pastor.
huyo pia anakula ya wizi. Yaani anaita watoto wako nini?
anawapenda sana, asemanga they are my daughters.
He loves her children so much.
His daughters.
Hata alikuja wakati huu mdogo alikuwa na 7 months. Alikuwa na 7 months na anawaleanga tu vizuri tu.
Anawalea kusoma, nguo, chakula, mwanaume.
Vizuri. Anasomesha, ananunua kila kitu.
Kwa nini huwa imefunikwa na hii madevu yetu imefunikwa?
What covers our beards?
Imefunika.
What's our problem, man?
Ndugu yangu, hizi nywele zote na hii madevu na kifua na sauti huwa imefunikanga nini ndani?
My brother,
Kwa nini sisi tuko hivi?
with all our hairs, beards, and the chest with the voices, they covers what? Why are we like this, man?
Ona sasa ndugu yangu ananitazama na ungwana ni kama ni mtakatifu.
My brother here is looking with a lot of gentleness.
Ai. Sasa nani analipa rent?
Now, who pays the rent?
Mafuta?
Ni yeye anafanya everything for me. Kila, yani like kila kitu.
He caters for all the expenses.
Hata salon nilifungua salon, ni yeye tu analipanga rent. Hata aniulizangi pesa yangu kwenye napeleka.
Nani alifungua salon?
Ni yeye.
Hakuulizi imeleta pesa ngapi?
Hananga shughuli. Nikimwambia sina pesa ya rent analipa tu.
Si uko na salon? Hakuulizi.
Pesa yangu na yeye.
Pesa yako unaweka, yake unakula.
Yake si inatoka. Yake anatoa. So juu anatoa siwezi kataa.
Ye anatoa.
Lakini sasa huwa naogopa nikikuja huku nisimuache. But vile nimekuja twice akaona simuachi. So nikamwambia
Oh, anaogopa kwamba ukija huku utamwacha.
Sasa nikamwambia nataka kuja tena, nikamwambia si unaona nikienda huko ndio unabarikiwa, acha nirudi tena. Though mi nataka Mungu anikomboe juu yale maisha naishi kwangu, hiyo si maisha.
Hauoni kama ni maisha?
Si maisha hata actually, yale si maisha. Plus sasa si maisha juu vitu zenye ananifanyia anafaa kuwa ananifanyia either mimi peke yangu ama bibi yake.
Kwa nini unasema si maisha?
Hastahili kufanyia mtu mwingine.
Anafaa kuwa anafanyia mwanamke mmoja,
Kwa mke mmoja, bibi yake, si wewe.
bibi yake. Si mimi, si bibi. Yeye anajua mimi ni yeye.
Hii nywele nani amekulipia?
Yeye.
Watoto anapeleka shule, analipa rent,
Eh. Eh.
inaitwa nini? Kusukia nywele, analipa rent ya salon yako,
Eh. Eh. Hata nikitaka kwenda kwetu hana shida, anaweka gari mafuta, ananipeleka.
anakupeleka. Anapeleka nani sasa?
Si mimi kama
Akifika anasema we nani?
huwa simwambii kwetu ni hapa juu sitaki hiyo uhusiano. Lakini sasa nikitakanga anapiganga kama mamangu ama either naendea mtoto boarding, ndio sasa namwambia nimefika, hananga shida.
Yaani anakupelekanga home na hajui ni kwenu.
Sijaimuonyesha. Tunaendanga tu kwa sister yangu namwambia hajafika wa kwenda kwetu juu bado hajaenda kuripoti na nini, so
Miaka mingapi?
almost 3 years now.
Huwa ana watch vipindi vyangu, huwa ana watch nikihubiri,
Saa zingine kama nimeweka, lakini sasa yeye
nikiongea kuhusu mpango wa kando,
anainama.
anainamisha kichwa, anajua yeye pia ni mpango wa kando.
Si obvious, mi si bibi yake. Hakuna vile anaweza sema ako na mabibi wawili. Lakini sasa yeye anasemanga mi ni bibi yake, lakini mi najua sijaolewa.
Unataka nikuombee muendelee,
Hapana, mi nataka ndoa.
unataka kuolewa,
Nataka nitolewe kwetu na heshima, niolewe ndoa tu ya heshima.
na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Unajua hii imekutoa hapo kwake.
By Pastor do.
Akija mtaangaliana tu hivi.
Haina shida. Mi hata saa hii mahali nimefika ni ile tu siwezi mtoa kwa hiyo nyumba.
Kwa nini usimtoe?
Juu hata nilikuwa na
Alafu unajua ukizoea kusaidiwa utakaa kama jongo ambaye anafikirianga akitembea barabarani yake anakanyagwa na trailer. Yaani mtu akizoea kusaidiwa hafikiri. Siku ile anaachwa, anawaachwanga barabarani. Pa! Unajua hiyo? Anaachwanga, hajui aanzie wapi anaenda wapi.
Ni ukweli.
Heri nikwambie kitu, mwanamke anayejitegemea huwa akona utakatifu na ujeuri katika utakatifu wake sana, mpaka anaringa. Sababu anasema we mwanaume utanipa nini ndio nikufuate? Kama ni kuolewa niolewe kwa heshima, sio kwa sababu nimekwama. Mungu abariki kazi ya mikono yako, somesha watoto wako, tafuta utakatifu wako, uolewe kwa heshima. Lakini yatakana kitambo ifike Jumapili, wanaume wote wapande gari waje hapa wakombolewe.
It is pastor's wish that before Sunday, all men to travel here.
Hata wewe ni mmoja wao. Umechukua mwingine, ulimwacha, ilikuwa ngumu. Yaani mtu anasikiaje akikaa na mwanamke ambao si wake? Wanakaaje? Kwa nini mnakaanga huko? Wanafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nashukuru Mungu nilikombolewa kupitia madhabahu hii nikiwa majaoni.
Even me, I thank God I was delivered through this altar, he says.
Au mpango wa kando pastor wanatukorogaga sana.
Pastor, those side chicks,
Unless upate mtumishi wa Mungu kama sasa vile wewe unahubiri, mtu anaona hiyo mahubiri. Ndio sasa ile siku nilifunguka masikio kwanza nilitoa sacrifice mimi.
Kwani
Baada ya kutoa hii sacrifice pastor, sikutaka kumuona hata siku moja, hata sikutaka kumuongelesha mwaka mzima. Yaani nilienda nikiendaga na sijawahi fikiria tena kurudi huko tena.
wanawafunganga macho, unaona ni yeye tu.
Wanakufunga macho unaona ni yeye. Alafu sasa wakati huo pia mke wangu alikuwa amesafiri. Alikuwa yuko hapa. So pia hiyo ilichangia, lakini wakati nimeanza kuwatch New Life, nikawatch. Siku moja nilifanya uamuzi, nikaenda nikatoa sadaka Majaoni. Hata sikumaliza wiki, nikawa hata nimemblock, nikazima simu yangu, ikawa hata anamuona ananipigia na sipigi mpaka mwaka ukaisha. Hata yeye mwenyewe akajua tu hapa hii imeenda.
Hii imeenda hii.
So nashukuru Mungu kwa hilo.
Mungu akubariki baba.
May God bless you, ma'am.
So nina tatizo kama ningeruhusiwa kuongea.
Tangu nijijue ameishi kunywa dawa za pressure nini. Ni yule tu tunakaanga tu tunakimbiza anytime hosi. Miaka yote yote tangu ni.
Ni sawa, nitaombea familia yako, lakini wewe ndio nakuombea.
Lakini pia kwetu tuko hivyo.
Uchukuliwe hapa kwa barabara uolewe moja kwa moja.
Amen.
Pastor is praying for her to get married one by one.
Lakini hivyo hata sistangu mkubwa pia ana ndoa.
Hebu nisaidie na ring yako.
Sistangu mdogo pia.
Sistako mdogo hana ndoa, mkubwa hana ndoa, lakini hawana mpango wa kando.
Mkubwa hana. Huyo mkubwa ako naye.
Mkubwa na mdogo
Huyo mkubwa ako naye.
na mdogo.
Alafu amemzalia mtoto
Hizi zitawaletea ndoto mbaya za nyoka. Sawa? Ama hauoni nikuonyeshe?
naipenda. Nilidream na nyoka tatu chini ya kazi yangu.
Ulidream na nyoka tatu chini ya
Ya kazi yangu.
aya, nenda angalia kule.
Those kind of chains brings evil dreams of snakes.
Achukua nyoka yako.
Take your snake back.
Hizi vitu viko na nguvu
Those things have power.
sana.
Very powerful.
Ziko tu masokoni tu.
They are in the market.
Utafute mahali pa kuitupa hata kama ni chooni itasaidia.
Look for where you can throw them away, even if it is in a latrine.
Mami ni nini?
Ma'am, what is it?
Ha?
Ndoto
Ndoto gani mama?
Dreams.
niliota mimi na bwanangu, nikawa nikakaa
I dreamt. I with my husband.
Jamani, si umpe yule atafsiri. Wewe na bwanako
tuko uchi na watoto walikuwa wanaoga kwa bafu. Sasa nilipo
mko uchi na watoto wanafanya nini?
wanaoga kwa bafu,
Wanaoga bathroom.
alafu baba akapita mbele hivi, nikamuuliza, mbona uko uchi na watoto wako hapa wanaweza?
Na wewe ulikuwa umevaa
Na mimi kuangalia, na mimi pia nikaona niko uchi, lakini nina moja tu
mara moja tu.
na nguo moja.
Okay.
She says she dreamt that
Unataka kuuliza ni nini?
Ningependa
Unauliza hiyo ni nini?
you want to know the meaning of that dream, dreaming that you are naked with your husband.
Watoto inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho
It means in the spiritual realm,
watoto wako wamekuzidi.
your children exceeds you.
Ha? Wamekuzidi katika ulimwengu wa kiroho.
They are above you spiritually, in the spiritual realm.
wako juu kuliko mimi, wanajua Mungu zaidi kuliko mimi.
Hata kama waendi kanisani.
They know God more than you, even if they don't go to church, Pastor says.
Wanaenda kanisani.
Yeah.
Do they go to church? Pastor asks, he says yes.
Alafu
Inamaanisha wamekuzidi kiwango kikubwa.
It means spiritually they are above you with a bigger
kweli
Namba 2,
percentage. Secondly,
wakati ule unaamkanga kuomba,
when you wake up to pray,
hauamki saa inayofaa.
you don't wake up the right time.
Unaamkanga ikifika alfajiri alfajiri.
You wake up when it is almost morning.
Ninajaribu lakini inanishinda sasa.
I always try, but I am defeated, she says.
Watu huamka saa 6,
People wake up at midnight.
wanalala saa 9, wanaamuka saa 11, wanaoga wanaenda kazini saa 12.
They sleep at 3 a.m. and wake up at 5 a.m. and shower and go to work at 6 a.m.
Hiyo ndio maisha ya watu waliofanikiwa.
That is life of people who have succeeded.
Ikiwa wamekuzidi kiroho,
If they defeat you spiritually,
wanakuona vile ulivyo udhaifu na baba wewe na, yani udhaifu wenu wa maisha.
they see
Yani unaweza ongea akasema mamangu wewe.
the children see their parents' weaknesses.
Hata mkipanga kitu wanasema Wazazi wetu, hii ni akili gani?
Even if you plan anything, they,
Yenyewe Pastor, kama sasa last week but one nilikuwa hapa wakati tulikuja kufunga files. Tena waliposikia ninakuja, it's kind of walishangaa. Yaani wanaona sasa
Yani kwa sababu unakuja kanisani
because you come to church,
lakini hiyo roho haiko ndani yako.
but that spirit is not in you.
unipatie pastor, kwa maana
So wanasema na sasa
sasa wanaona sijafunguliwa nione mahitaji ya familia, for example kuna school fees.
Sasa kitu muhimu,
Now the important thing,
ufunguliwe katika ibada ngapi?
may you delivered in just one service.
Waanze kuona maisha yako yakipanda hivi.
They may start seeing your life now growing.
Mimi unaona hawa vijana wangu
You see, these my sons.
sikosanangi na wao kwa sababu huwa wanasikiza mahubiri yangu na wanaona maisha yangu. Sasa hata nikienda kuwafundisha wanaelewa, na huyu mtu tumemuonanga hivi, ako hivi, ako hivi. Huyu mtu hata kama ni mbaya, uzuri wake ni mwingi kuliko ubaya wake.
We never differ because they watch my teachings and they compare with my life and they match. So they believe in my gospel.
Ni vyema maisha yako yapande hivi,
For your life to go up,
watoto wako watakapokutazama,
when your children will look at you,
hata mama yetu akienda kwa hiyo kanisa, muacheni, tunaona matunda yake.
even if our mother goes to that church,
Tunaona matunda yake.
Sasa naweza kusema kwa ushuhuda saa hii, wakati kweli nyuma before 2022 tuliishi maisha mbovu kabisa, yani mimi na mzee wangu akiwa hapo Mombasa na mimi nikiwa Kitale huko.
let her go, we can see her fruits.
Kukuja ikawa ni ngumu kwa sababu ya hizi mipango za kando, unasikia. Sasa anafika mahali anasema hana holiday ya kukuja nyumbani. Sasa si huko utaenda kwa jirani pia. So hiyo ndio maisha ikaendelea hivyo. Alafu ikafika mahali sasa akapata stroke. Nimewahi toa ushuhuda hapa kwamba anaendelea vizuri kwa macho yangu, mi naona tunaendelea, anapona. Lakini sasa kwa sababu nilikuja hapa, ile move nilifanya kuja hapa one day peke yake, nikafukuzwa kwa kanisa. Wakasema futa yeye jina kabisa.
Ulifukuzwa.
Nikafukuzwa. Sasa ikawa ni hapa ninakuja hapa na kwa TV hivyo hivyo. Lakini sasa imefika mahali wanasema wanatumia kama example kukataza watoto wao ama watoto wao wasiende kwa maombi, ati ona kama sasa huyu anarukaruka hati madhabahu maombi, mbona bwanake hajanyorosha vidole? Yani sasa hiyo kitu kinaniuma.
She says she came here looking for healing of her husband who had been hit by
Na bwana
Ni
stroke.
anaendelea vizuri, naona anapona, lakini sasa wananicheka, wanasema hao watu wawili kwa nyumba yangu, watatu tuseme, yani
wewe tu Bwana, ni wewe tu
Going back home, she was just away from her church, from her
Bwana.
huyu bwana hata yeye mwenyewe ana ushuhuda kwamba kama angekuja tuishi pamoja sasa kama familia angekufa.
local church.
Kwa maana
Sasa unasemwa mtu wa kurukaruka na mnateseka hivi.
anasema madhabahu madhabahu, wanauliza sasa huyu kijana wa bangi huyu, ati mbona mamako anasema madhabahu madhabahu iko wapi? Mbona hujawacha bangi? Mbona bwana yako baba yenu hajanyoroka vidole?
Lakini mjue hivi, ukisikia
But know this, when you hear somebody telling you,
mtu anakuambia wewe ni mrembo na huna ndoa, ujue umemshinda na urembo.
you are beautiful but you don't have marriage, know that you overwhelm him or her in beauty.
Ujue hata kama ni uchungu, lakini ujue umemshinda.
Even if it is painful, just know that you overwhelm that person.
Basi ukisikia mtu anakuambia mnaenda madhabahu madhabahu na mnateseka, anatambua madhabahu yenu iko na nguvu kuliko ya kwao, anatambua hiyo.
So if you hear somebody, tell that you go to the altar but you are still suffering, that person recognizes that your altar is powerful than theirs.
Jameni, simamini unisikilize. Mimi nitaanza kuongea na hawa. Hapana, nyinyi mnanisumbua.
Stop disturbing, please.
Mnanisumbua na picha na nikiwashauri hamsikii.
You disturb with the image photos, but when pastor is giving counsel, you don't take it.
Mimi nitaongea na hawa vijana. Si unaona ninaongea na vijana, hatusumbuani.
When pastor talks to the youths, there is no disturbances. They don't differ.
Niondolee hasira. Hatusumbuani.
We don't disagree.
Lakini nyinyi nikiwaongelesha, akili yako iko kwa kuniongelesha ili nisiondoke kabla hujamaliza kuniambia.
But for you, when pastor gives you the chance to talk, you want to talk everything. You don't want to go without letting them all out.
Hebu angalia vile nimemaliza ile kesi.
Kijana nakwambia pastor, ni kweli, lakini muombee anti yangu. Sasa hayuko kazini na yeye ndiye ananilipa. Unasikia tu huyu kijana ako na akili.
The young man says, it is true, Pastor, but pray for my aunt because she's the one that educates me. You hear this person is wise.
Yule akaniuliza, hawa marafiki nitawaachaje?
The other one asked, Pastor, how can I leave these friends?
Hata nikikasirika niko na makosa kweli?
Even if I get offended, am I wrong really?
Wewe ungeniuliza na pastor, nitatokaje kwa haya maisha mabaya angalau niwe na heshima huko, wasiniongeleshe maneno ya madharau?
You could have asked me, but Pastor, how can I live this bad life? At least people may respect me, not to despise me there in the future.
Nisikilize, sacrifice hazifanani.
Listen to me. Sacrifices are not equal.
Mtu akienda madhabahuni
When somebody goes to the altar every day, every hour, every time,
kila siku, kila wakati, kila saa, yule mtu ambaye huendanga na sacrifice mara mbili tu,
the person who goes with sacrifice only twice, even if he or she don't pray,
hata asipoomba huyo mtu atajibiwa haraka sana.
that person's prayer will be answered quickly.
Sikudanganya
I lie not to you.
sana.
Very quickly, very.
Ili nisichekwe,
So that they may not laugh at me.
nimebariki nyumba yako na nimefungua familia yako.
I've blessed your family and I've set you free.
Ndugu yangu ni nini alafu nirudi hapo?
My brother, what is it? Then I go back there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mimi naitwa Emmanuel.
He is Emmanuel.
Niko na shida pastor ya roho kwenda mbio.
Pole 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 pole. Kuna mtu anatafsiri hapa.
His name is Emmanuel.
Niko na shida ya roho kwenda mbio, wasiwasi mwingi.
He has a problem, the heart.
Emmanuel, kuna mtu anatafsiri hapa.
Please, Brother Emmanuel, I'm translating.
Niko na shida ya roho kwenda mbio,
He has a problem of the heart. It beats faster.
moyo wasiwasi,
That he worries, more worries.
kujiogopa mimi mwenyewe, kuishi peke yangu kwa rumu,
He fears himself. He lives alone in his room.
alafu na mafikirio mengi yasiyoisha,
He thinks
Too much
mafikirio mengi
a lot, too much thoughts,
thoughts.
yasiyoisha ya kunitisha, kuniogopesha kila mara. Ninaomba pastor,
scaring thoughts, scaring thoughts every time.
ninaomba pastor, kama nataka na wazimu vinavyosikia, ninaomba pastor,
How I pray, Pastor, is,
hii shida iniondokee, angalau nifanye kazi vizuri.
Unaishi wapi?
where do you live?
Naishi Kilifi.
He lives in Kilifi.
Ni kitu rahisi sana, utasaidika.
It is a very simple thing. You'll be helped.
Asante sana pastor, naomba nipone katika jina la Yesu.
Thank you very much, he says.
Nitashukuru.
I pray that I may be healed in Jesus' name, he says.
Nimeteseka sana muda mrefu toka Januari.
I have suffered for so long.
Januari ni muda mrefu, hapa juzi utafunguliwa tu.
January, just yesterday, you'll be delivered worryless.
Amen pastor, angalau niondokee tu shida, nilee watu wangu na mamangu pia mzazi mahali alipo pastor.
Wewe kijana wangu hauendangi kanisani.
My son, you don't go to church.
Mimi lakini mambo ya Mungu nayapenda.
Unaomba Mungu wapi?
But I pray to God, he says.
Nilikuwa na Makanomani ambapo mamangu yupo.
Hauendangi kanisani.
You doesn't go to church.
Kwa nini unatafuta Mungu wakati uko na shida ambayo sindano haiwezi ikadunga, lakini hauna time na Mungu?
How comes you're looking for God when you're having a problem that is beyond medication and you don't have time for God?
Niombee basi pastor, niende kanisani.
Nyinyi vijana wangu, tafuteni Mungu.
My sons, look for God.
Dunia ya leo si nzuri.
Today's world is not good.
Tafuteni Mungu.
Look for God.
Mamangu mzazi pia pastor, naomba umuombee, amejaa shida.
Tafuteni Mungu.
Look for God is the word.
Tusaidie pastor, ndio maana nimefika hapa.
Assist us, Pastor.
Tafuteni Mungu.
Look for God.
Dunia ya leo si nzuri.
Today's world is not good.
Amjua. Nani? Mama, kwa nini huyu mtoto wangu haolewi?
Ma'am, how come this year my daughter is not getting married?
Hajaolewa, niko na wasichana watatu na walienda US 10 years ago.
I have 3 daughters. They went to US miaka 10 iliyopita.
Sasa huyu alikuja juzi kutoka huko US.
So this one came the other time from USA.
Ati amechoshwa na maisha ya huko na hakuna kitu wamefanya pastor, hata kitu.
That he started with the life of USA. And they have done nothing completely.
Ndoa hawana.
They don't have marriage.
Huyu ni second born na kuna first born.
This is the second one, that is the first born.
Sasa nadhani naweza nikaongea na yeye. Sasa wewe retire.
I think now I can talk to her now. Stay aside.
My sister.
Dada yangu.
Kuna kaaje huko?
How is it there?